Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa jua. Tunaelewana hapo? Huyu kafa 1294. Sayansi inazungumzia mambo hayo hayo mwaka 1000, yani aliyezungumza mambo hayo kafa 1452. Sawa eh? Mwaka 1294 anakufa huyu. Huyu hajatarajiwa kuzaliwa. Huyu mwanasayansi aliyegundua hiyo hajatarajiwa wala hayupo. Kwa hiyo tunasema hivi, kabla kabisa ya ulimwengu huu unaoimbiwa ni ulimwengu wa maendeleo, kujua habari ya kuakisi jua, kuakisi nini, sayari na mwezi, bwana huyu mkubwa alikuwa kasha, yani upande wa elimu ya Kiislamu jambo hili lishajulikana. Tuko pamoja hapa? Ninachokuelezeni, alilmu lislami huwa shamsu, elimu ya Kiislamu ndio shamsu, ndio jua. Wa ilmu ghairi wa ghairiha huwa alkawakib, na isokuwa elimu ya Kiislamu ndio kama hizi sayari unazoziona zinaakisi kutoka kwenye elimu ya Kiislamu. Jamaa, tunaelewana? Hii ni upande wa elimu ya anga. Sasa turudi kwenye weusi wa mwezi. Weusi wa mwezi, nikwambieni kwamba safari ya kwanza ya kwenda mwezini ni mwaka 1959. Mwaka 1000. Sasa ina maana hapo logical, kama safari ya kwanza ni mwaka 1959, pamoja na kwamba mafunzo ya kwanza ya kusoma mwezi ni mwaka 1800 nadhani na moja, 1801 au na tisa, ambaye hakufanikiwa sana. 1959 ndio watu wameanza kwenda mwezini, na nadhani kwa idadi ya watu waliokwenda mwezini, kumbukumbu zangu zinaonyesha mpaka sasa ni watu 55 tu duniani. Kuanzia hapa 1959 panda mpaka leo ndio watu walikuja kugundua kwamba mwezi umbile lake haswa ni mweusi. Umbile ni mweusi. Vile unavyoona unang'aa sio wenyewe, unang'azwa na nini? Na jua. Jamaa, tuelewana Waislamu? Tuelewana vizuri. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, tumwarifishe huyu Abdullah ibn Abbas. Siku zote ukisikia, moja ni sahaba wa Mtume Muhammad, pili ni mtoto ambaye aliombewa dua na Mtume. Aliombewa dua na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alimpeleka akaombewa dua na Mtume. Dua aliombewa awe na ilmu. Kwa ufupi, dua kubwa aliombewa awe na nini? Na ilmu. Katika ilmu alizopata za ajabu ni ilmu ya kujua angani kule kuna nini na asili ya mambo alikuwaje. Anasema hivi, tafsiri yake, famahauna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira. Anasema hivi, anasema kanati shamsu tudhi'u, kanatil qamaru yudhi'u kama tudhi'u shamsu, lilikuwa jua linapatisha, linatoa mwangaza. Mwezi ulikuwa unatoa mwangaza kama jua linavyotoa mwangaza. Sasa kile kinachoonekana kwenye jua Kiswahili tunaita mwangaza, kinachoonekana kwenye mwezi Kiswahili pia tunaita mwangaza. Kwa nini? Kiarabu ni tofauti, au vyote sasa kama mwangaza, lakini kile kinachotoka kwenye jua mwezi inaitwa nuru, na kinachotoka kwenye jua inaitwa dhau. Kiswahili kwa ufupi, Kiswahili ili uelewe, useme kuna mwangaza wa moto na mwangaza wa baridi. Jua linatoa mwangaza wa moto, sawa eh? Na mwezi unatoa mwangaza wa baridi. Tunaelewana hapo? Sasa hapa turudi kwenye Mayahudi. Mayahudi wanasema kwamba Ibn Abbas anasema na huo mwezi ni mweusi. Watu wa elimu ya sasa wamegundua kuanzia mwaka 1959 hapa kwenda juu kwamba mwezi ni mweusi. Abdullah bin Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, karne hizo anasema mwezi ni mweusi. Hapa unapata picha gani? Unapata picha kwamba elimu hii mnayoiona inayotawala ulimwengu sasa ni dhalatul mu'min, ni kitu kilichompotea muumini. Haithu wajadaha ahadhaha, popote atakapokipata anakichukua, akichukue. Sasa propaganda na msiba, nilianza na msiba mkubwa kwenye jamii ya Kiislamu. Msiba mkubwa wa jamii ya Kiislamu kwa sasa ni pale wanapoamini kwamba ndani ya Uislamu hakuna elimu. Tunaelewana? Ndani ya Uislamu hakuna elimu. Msiba huu unasababisha maafa makubwa, na moja hayo maafa ni kujidharau wenyewe. Ndio maana nikasema hii ilikuwa ni al-ghazwul fikri, ni vita ya kifikra. Lakini utashangaa ukiwasoma wanawazuoni kama hao na mambo ambayo wameyazungumza. Jana juzi pale Shinyanga nilizungumzia swala la hii mitandao. Mtandao sasa hivi sekunde ngapi tu kuna muhadhara, yani ukitoa hivi muhadhara unavyotokeza hapa sasa, unaangaliwa Marekani sasa hivi, si ndio Mwalimu Saimu? Ulimwengu mzima wanaangalia time hiyo hiyo. Mwaka uliopita, si ni mwaka ule uliopita au miaka miwili imepita, kuna kitu kilitokea hapa duniani hapa Irani. Aliuawa mtaalamu wa nyuklia wa Irani. Inavyosemekana ameuawa na kitu kinachoitwa remote weapon, yani silaha ya kuremote. Ni mtu kakaa ofisini kwake Marekani, alafu anamlenga mtu yuko Irani, umefahamu? Dakika hiyo hiyo tu amempata, na ile remote imeenda ikamnyakua yule yule anayetakikana. Hii ni ulimwengu wa sasa ulivyokwenda kasi kwenye teknolojia. Tuko pamoja? Ulimwengu wa sasa kwa teknolojia hiyo, wanafikia mahala wanasema kusema kuna Mungu bana, tunadanganyana tu, kwa sababu wamefika mbali kwenye elimu kiasi yuko ofisini anaweza hapa kahama hapa akamfanyia mtu chumbani kwake na yuko Marekani. Jambo kama unaona itawezekana vipi? Haimewezekana, ishakutokea jambo lile kwa watu wa Qur'an. Sio jambo la ajabu, sio jambo la ajabu. Hii electronics kwamba hapo hapo una mtu uko hapa anaweza akachukua kitu sehemu fulani akatengeneza kitu sehemu fulani, lakini kakaa hapa.
Hii hutuba ninayotoa naweza ukitoa live na wanafunzi wanakusikiliza, na wako Marekani, wako sehemu mbalimbali duniani, time hiyo hiyo wanakusikiliza. Umeelewa? Ni ule utaalamu wa elimu umefikia hatua inaitwa tarfatul aini. Tarfatul aini, mpepeso wa nini? Wa jicho. Jambo hili mimi nimeliona kwenye Qur'an. Umeona kwenye nini? Qur'an. Qur'ani pale inapomzungumzia yule Balqis, alitekwa yule, lakini kile kikao cha mashauriano kwamba kuna mtu anaabudu jua huko pasi na Mungu mmoja, Nabiullah Suleimani akatoa, akawashauri wale, nani akauza, ayukum yaatini biarshiha, nani anaweza kuniletea kile kiti chake kile cha enzi? Lakini sio pekee, sio kiti tu, na yeye akiwepo aniletee sasa hivi hapa. Yeye yuko pengine nchi nyingine na huyu yuko Yaman, nadhani walikuwa Palestina, na huyu yuko Yaman, yuko Baitul Muqaddas na yuko Yaman, Yemen. Jini akasema, narudia tena, ana atika bih qabla an taquma min maqamika, mimi ninaweza nikaleta, mimi nina uwezo wa kuleta kiti chake na yeye mwenyewe kabla wewe hujasimama kutoka hapo ulipokaa. Maqam yametafsiriwa kwamba ni majlis, kutoka mahala pako ulipokaa. Jini anasema hivyo kwa mujibu wa tafsiri sasa za Qur'an. Anasema Nabiullah Suleiman akasema, nataka mwenye uwezo wa haraka kuliko huyo, kuliko haraka hiyo, kabla nataka haraka haraka, yani haraka ya ajabu kabisa. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasema yule ambaye mwanadamu anaitwa Asifu bin Barkhia. Huyo mwanadamu anaitwa Asifu bin Barkhia. Waqala alladhi indahu ilmun, akasema yule ambaye ana elimu maalumu. Watu wa lugha atajua kwamba yule nakra ya nauia, kwamba ana elimu min anwa'il mukhassas, kwamba ana elimu ya peke yake, elimu ya kipekee kabisa, lakini min alkitabi, kutoka kwenye kitabu, kutoka kwenye kitabu maalum. Sasa huyu hapa kwanza ambiwa indahu ilmun, ambaye ana nini? Elimu. Hakusema tu waqala alladhi fulanu bil fulan, lakini waqala alladhi indahu ilmun, akasema yule ambaye ana nini? Elimu. Hapa inaonyesha kulikuwa na elimu, elimu za kipekee. Hata hizi ni elimu za pekee kwa zama zetu. Hii pia ni elimu ambayo sio ya kawaida, ni ilmun. Tufanye hiyo nakra ya nauia min anwa al-mukhassas, sio elimu ya kawaida. Lakini pia ukasema ilmun, ana elimu tukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu. Ana atika bih, mimi naweza nikaileta hiyo arshi yake hiyo, hicho kiti chake cha enzi, kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla ili jicho lako halijapepesa. Kupepesa jicho si kitu cha kutunga message hapo hapo kwa hapo tu tat tat, eh? Kwani wewe huo mpepeso wa jicho si unaweza kuwasiliana na mtu uko Marekani sasa hivi, eh? Sinawezekana. Sasa yule hii kuleta mtu na ikulu yake, maana anasema ile ni ikulu nzima ilitolewa. Maana Suleiman alisema nataka nimuonyeshe. Unajua kuna watu wengine mawaidha yao sio maneno, ni vitendo. Nimuonyeshe kama mimi nina uwezo.
Basi ambiwa aling'oa ile ikulu yote na yeye mwenyewe akiwepo, akapelekewa Suleiman alayhi salam. Yani niko, lakini sio jambo la halikupita tarful ain, yani mpepeso wa jicho, sijui ni sekunde ngapi, sekunde tu. Qur'ani inasema falamma raahu indahu, falamma raahu istaqarra indahu, mustaqiru. Watu wa Qur'ani tukumbushane. Falamma raahu mustaqirran indahu, alipoona kwamba ni imetulizana mbele yake ile arshi, akasemaje? Qala hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila itokayo kwa Mola wangu. Mwisho anajiuliza kwamba aashkuru am akfuru, nishukuru au nikufuru? Mimi huko kote sipataki, napopataka ni hapa tarful aini, hapa ana atika bi kabla yartadda ilayka tarfuka. Jamani, hii si unaona ni teknolojia ya sasa hii? Elimu hii sinafanana kidogo na teknolojia ya sasa, isipokuwa elimu hii imezidi teknolojia ya sasa, kwa sababu hakuna teknolojia ya kung'oa msikiti huu kwa sekunde ukaukuta hata hapo kagongwa tu, hakuna Kwamba huu msikiti uhamishwe sekunde tu alafu uambiwe uko Dar es Salaam, inawezekana jamani? Lakini wakati wa Nabii Suleiman iliwezekana. Au hivi mzee alivyokaa na kiti chake hapo, sekunde ajikute yuko China na kakaa chumbani kwa mtu China. Si kwa njia ya uchawi, mnasemaje? Inawezekana? Kwa sababu kuna mtu mmoja alisikia habari zake, kalala sio wapi pale Tabata, kamkia Mbagala. Lakini sijui kama ile ni elimu ile au ni uchawi tu. Mabwana mtajibu wenyewe kwa baada, ule ni uchawi, lakini hii ni elimu. Kabla ya tarda ilaika tarfuka. Mwenyezi Uchawi ukisema uchawi ni elimu utaupa hadhi. Uchawi si elimu, ni ujanja ujanja tu. Situmai kama tunasema hivi, mimi niko huru kunong'ona nayo kwa sababu najua hawapo hapa wenyewe. Maana wangekuwepo wanasema bwana tusikafanya jambo hapa. Lakini hapa hawapo, alhamdulillah. Jamaa, tunaelewana eh? Tunachozungumzia ni kwamba elimu ya Kiislamu sio nyonge. Yani ndio lengo langu. Elimu ya Kiislamu sio elimu nyonge kama tulivyomezeshwa fikra. Tumemezeshwa fikra kwamba elimu ya Kiislamu ni nyonge, haina upanuzi, haina maana yoyote, ndivyo tunavyoambiwa. Lakini ukisoma Qur'ani, hizo ibara za Qur'ani ukikutana nazo utashangaa kama walivyoshangaa wengi sana katika wataalamu mbalimbali duniani. Kwa hiyo Mtume Muhammad anaposema khairul ulumi ilmu al-Qur'ani, bora ya ilmu ni ilmu ya Qur'an, basi ufahamu kwamba ubora wake ni kwa sababu inakufaa hapa duniani na inakufaa kesho akhera. Lakini sasa hadhirini, tutokeni kwenye hii alghazwul fikri, vita ya kifikra ambayo imezama kwenye mishipa yetu. Moja ya vita ya kifikra ni kwamba kila cha mzungu ndicho kizuri. Kule shuleni tulifundishwa kitu hiki kinaitwa kasumba. Unajua kasumba ni bangi, ni kama bangi hivi lakini alghazwul fikri, hii kasumba Ni alghazwu alfikri, ni vita ya kifikra. Tuondokeni kwenye fikra za kwamba kila kilichokuwa cha mzungu ndio bora na kila matendo ya mzungu ndio bora. Tukijilazimisha, ndugu zangu Waislamu, kuondoka kwenye fikra hizo, la kwanza takalolipata, moyo wako utapata nafasi pana ya kukaribisha mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo vita ya kifikra imekita mno wallahi, tena kwenye vichwa vya Waislamu, mpaka wakaona kwamba elimu ya Kiislamu bana ina manufaa gani? Hawa na watu wa yaani ukisoma Uislamu ndio nini? Hii ni alghazul fikri. Nikasema ni mbaya kuliko vita ya silaha. Kwa saa hii inakufanya unajipiga mwenyewe, yaani wewe mwenyewe unajipuuza. Msingi wake mkubwa ni kujipuuza, kama ambavyo alghazul fikri imetuenea hata sisi wa Afrika wenyewe, achilia mbali Waislamu, mpaka mtu Mwafrika anajiona sio bora. Namba moja. Lakini matokeo yake sasa, matokeo yake ni kwamba kila cha mzungu ndicho bora. Si ndio fikra tulizokuwa nazo sana, kwamba jambo likianzia Ulaya huko basi ni bora hata kama hujui maana yake. Vijana wengi wanasuka, vijana wengi sana wanasuka nywele, vijana wa kiume. Yaani nikikwambieni zile athari za alghazul fikri, vijana wengi sana wanasuka nywele. Unadhani kule kusuka nywele asili yake ni wapi? Huyu kijana hajamuona mtu wa Afrika, Mwafrika mwenzake hawezi kumuiga hivyo, atamuiga mzungu kusuka nywele. Zamani wakati wanaume wanaanza kusukasuka nywele, mwanamme anapaka poda na yeye naye ana masaa 3 kwenye dressing table kama mwanamke. Mwanamume anajali kujipendezesha. Haikueleweka maana yake ni nini. Sasa hivi inaeleweka. Kumbe yalikuwa ni mazoezi ya kuigeuza dunia, kwamba mtu ni mwanamume lakini sasa kashazoea zoea kusukasuka nywele, watu waone ni jambo la kawaida. Imeenda mpaka imekuwa kama kawaida. Mwanamume kuvaa hereni imekuwa si jambo la kawaida, ilikuwa haieleweki maana yake nini, lakini sasa hivi inaeleweka. Kumbe alikuwa ni mazoezi ya moyo na mazoezi ya nafsi kukubali mabadiliko yatakayotokea duniani baadaye, ambayo baadaye yenyewe ni sasa, na mabadiliko yenyewe ndio haya kwamba sasa wanaume nao wanaolewa. Mimi nalizungumza sana jambo hili kwa sababu mtihani mkubwa mimi nauona kwenye dunia. Sawa, sijui huku Kahama, lakini mambo ambayo yameenea sana. Mwanamume imekuwa sasa si jambo la aibu tena, akawa anafanyiwa harusi. Kuna harusi moja ambayo mimi naijua ni moja tu Dar es Salaam, lakini nasikia ni kila wakati inafanyika harusi za mwanamume eti kaolewa na watu wanahudhuria harusi. Mushkili wangu tu, nani kafungisha ndoa? Sasa alghazul fikiri inavyozidi kuenea, athari yake ndio hizo athari tumeziona kwamba elimu za madrasa hizi hazifai bwana, unapoteza muda, afanyaje? Mwisho inakuwa watu wote mnahudhuria msikitini mnazidharau elimu za madrasa. Inakwenda ile vita mpaka wale wenyewe mashekhe waliosoma elimu ya madrasa pia wanakuwa pia hawajithamini.
Yaani hajiamini, akishamwona mtu tukavaa suti, hatusemi wadharauliwe hawa watu, sina maana hiyo. Lakini watakiwa ujiamini kwamba na una elimu ya kimungu. Akishamwona mtu wa namna hiyo tu kwamba anazungumza Kiingereza anafanya, anakosa confidence kabisa, anageuka naye anakuwa kama mtumwa wake. Jamani, kwa nini usithaminishe elimu ya Kiislamu? Ndio hiyo mifano niliyowapa kwamba let us take from Muhammad his philosophy, tuchukueni kutoka kwa Muhammad nini falsafa zake, and let us let his ideology, tuacheni itikadi zake. Mfano wa mwisho, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim, mpaka hapo. Hii ni ibara inahusiana na Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba hapo Mungu anasema leo tutafunga midomo yenu, midomo yao. Ile midomo itafungwa isiseme, lakini watukallimuna aidihim, hapo ndipo tulipokuwa tunapakusudia, tutasemesha mikono yao, bima kanu yaksibun, yote yale waliokuwa wakiachuma wakiyafanya. Sasa jambo hili, aya hii ni miongoni mwa aya zilizofanyiwa mazoezi ya kitaaluma kwa upande wa sekula. Fanyiwa mazoezi mpaka hawajaweza, lakini imefikia kueleweka kidogo. Unajua sasa hivi kinachokueleza kwamba wewe ni nani sio mdomo. Kinachotoa taarifa kwamba wewe ni nani sio mdomo. Hata sisi midomo sasa hivi imefikia kwamba leo manakti imeanzia huku huku. Ukienda pale migration, wewe ulizwe nani. Kinachofanyika tuweka mikono yako hapo. Hizi fingerprints, si mikono hii. Zile fingerprints zako ndo zitasema wewe ni nani, umetokea wapi, si wapi wapi, umezaliwa mwaka gani, si umefanya fanyaje, wewe ndio wewe. Maana ulimi unaweza ukasema uongo, lakini ukishaweka fingerprints kama wewe sie, unakuwa sio kweli. Si ndio hiyo hiyo kama al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Japo tofauti yake ni kwamba hii katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ni mikono itasema kweli kwa hakika. Hii si inasema, lakini kwa ishara tu inatoa taarifa, mikono haisemi. Lakini kule kutoa taarifa na kutosema, kutoa taarifa na kule kunaambiwa itasema, ni kwamba ni imefika mahala pale kwamba sanurihim ayatina fil afaqi, tutaonyesha aya zetu katika pande zote.
Takbir. Sallu ala nabi.
Lakini angalia hapo, wa fi anfusihim, na kwa kutumia au na katika nafsi zao. Hiyo fi anfusihim mojawapo ni hizo fingerprints, mikono kuwakilisha hii al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hiyo anaita forensic science, huku anaita forensic science. Forensic science, kumbe tayari kwenye Qur'ani kuna zaidi ya forensic science. Kuna kitu tu ambacho asema kwamba hapa kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Qur'ani itumike kama ndio kisahihisho cha taaluma. Umeelewa? Ubaya sasa unaotumika katika mada kama hizi, ubaya ni pale ambapo tunapojitahidi sana Kuionyesha Qur'ani kwa kutumia sayansi badala ya kuonyesha sayansi kwa kutumia Qur'ani. Kwa sababu kwa vyovyote sayansi kuna mahala inafika inatulia. Inatulia kwa sababu mimi nitakupeni mfano wa kule shule. Maana wote sio darasa la kwanza mpaka la wewe umesoma mpaka la ngapi? Sawa. Sayari ziko ngapi? Sayari, idadi ya sayari. Oh.
Huyu hajavaa sare.
Eh?
Hakuvaa hata sare.
Hajavaa sare. Sayari ziko 9 huko kwenye science. 9. Na wanasema hata hivyo hiyo ya 9 imepotea, zimebaki ngapi? Kumbe umpatia 8. Lakini sasa ukija kwenye elimu zetu za Kiislamu takwambia sayari sio 8, ni 12. Kawakib ziko 12. Na hizi kawakib zinagawanyika sehemu hizi. Kuna sayarati na thawabiti. Sayarati zimeitwa zile sayari ni kuazima tu maneno ya Kiarabu. Sayara, sayaratun, yani kile kitu kinachokwenda, kinachotembea, sio? Ni sayarati, kwamba ni vitu ambavyo vinavyotembea, moving bodies. Kule wanaita moving bodies, huku tunaita sayari Kiswahili. Gari nalo likaitwa sayaratun, vitu vinavyotembea. Lakini kuna huku kwenye Uislamu kuna ziada ambayo kule hamna, static bodies hamna. Kuna thawabit huku, sayarat na thawabit, ndio aina mbili za kawakib. Kawakib zile za asili kabisa alizozungumza Mtume Muhammad, idadi yake ni 12. Na Mayahudi ndio walikuwa na tabia maswali kama haya. Ili kumsadiki Mtume, Mayahudi walikuwa hawataki miujiza. Wao Mayahudi kumsadiki Mtume walikuwa na maswali ya kitaaluma. Bastanatul Yahudi, ukisoma ile Jamiu Ahkamil Quran, ndipo niliposomea maneno hayo ya Imam Qurtubi. Bastanatul Yahudi alimuuliza Mtume kutokana na ile aya aliyosoma, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeona kaukab, sayari hizo ngapi? 11. Aliambia nitajie majina yake. Huyu Bastana anamwambia taja jina la sayari moja mpaka jingine. Yani zile kawakibu ambazo zilisujudu kwa nani? Zilimsujudia Nabiullahi, zilionyesha utiifu kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Akataja Al-Harthani, At-Tariqu, kuna Harthani, At-Tariqu, Al-Wasab, Dhulkamfat, hizo Al-Qafi, Al-Faliqi na kadhalika, mpaka zikafika 11. Sayari inayoambiwa hii dunia wanaita ni kaukab. Baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wamekataa kwamba hii sio kaukab, lakini wanasema ni kaukab, ni sayari nayo. Alhasil ni kwamba tunachokisema hadhara hii, turudisheni fikra zetu, haswa sisi wazazi na sisi Waislamu kwa ujumla, kuthamini elimu ya dini. Nitakuambieni jambo ambalo ni la hakika. Bila kuwa vizuri huku kwenye elimu ya Kiislamu huku, unaweza ukasoma sana huku elimu ya sekula peke yake, lakini hutafika mwisho. Kuna mahala Utakuwa ni profesa lakini hujakamilisha. Kwanza nimezungumza neno gumu, ngoja nikupeni mfano ili nimalize darsa. Kama hutosoma elimu hii ya dini, ukasoma sekula tu, kuna mahala utafika katika sekula utakuwa hujakamilisha. Kwa mfano, huku kwenye sekula tunaambiwa dunia ilianza na kitu kinachoitwa big alafu bang. Big bang, dude kubwa. Yaani hakuna maelezo zaidi ya dude kubwa. Hilo dude kubwa ni nini? Haijulikani mpaka leo. Lakini huku Abdullah bin Abbas anasema dunia ilianza kweli na kitu kimoja inaitwa ratqi. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa, hawajajua wale ambao walokufuru. Nikimrejea Said Muhammad al-Beidhi akitafsiri aya hiyo, alihoji kwa nini watajwa waliokufuru? Jawabu akasema ni kwa sababu tayari huku kwenye elimu ya Kiislamu watu wanajua, kwa hakukuwa na haja ya kutajwa. Ndio kwamba hawajajua au hawajaona wale ambao walikufuru, anna samawati wal arda kanata ratqa, kwamba mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja kilichoshikamana sana. Ratqi ni kitu ambacho kimeshika, yani ni shadidul iltiham, ni kitu ambacho kimeshikamana sana. Kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri katafsiri akasema kana jamia wahida, akiwa na maana kwamba hii alalamu, hii ulimwengu ulikuwa ni kusanyo moja, mutalasiqam mutarakiman, ambao umeshikamana sana. Fi ibtida'il amri, mwanzo, katika mwanzo wa kuumba hii ulimwengu. Sasa Abdullah bin Abbas anasema ni alyakutu alkhadhara, yakuti ya rangi ya kijani ndio iliumbiwa hii dunia. Yakuti ya rangi ya kijani ndio hii dunia imeumbwa kwa alyakut ya rangi ya kijani, ndio asili ya dunia. Huku anaambia ni Big Bang. Big Bang ni nini? Haijulikani mpaka leo. Ndio maana nasema kuna haja ukitaka kusoma sekula vizuri, ukitaka uielewe vizuri, huku hakikishe kwamba umesoma pia vizuri. Shida tu ni kwamba huku utasomaje vizuri sana na huku utasomaje vizuri sana. Inawezekana ni kuamua, inawezekana ni kuamua tu na kumwomba sana Mwenyezi Mungu afanikishe hilo. Basi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutii tu, lakini tuna safari na tulishaomba ruhusa mapema, lakini shekhe akatuomba hapa kwamba tuseme kidogo. Nikaona nije na hiyo alghazwul fikri, vita ya kifikra. Kwa sisi kubwa hapa tuondokeni, tunakwamba mtu ukisikia sasa elimu ya dini ina faida gani, jua huyo kinachomsumbua ni nini? Alghazwul fikri, vita ya kifikra. Mtu anamwambia mtoto wake wasoma ili uwe nani, ni alghazu alfikri, vita ya kifikra. Ukiona kwamba anakuja mwalimu wa madrasa kuposa kwako, wewe peke yako unaiswali swala tano ndio unayemkubali, lakini baadhi ya ndugu zako ni Waislamu na nini, hoja yao sio kama wamemkataa kwamba hafai, isipokuwa na kasoro moja tu kwamba jamani, mnataka mumwozeshe mtoto kwa mwalimu wa madrasa, halafu iwe vipi? Jua hiyo ni alghazu alfikri, ni vita ya kifikra.
Ukiona mtu kasuka huko ni alghazu alfikri. Mwanamme amesuka, mwanamme kavaa hereni, ni alghazu alfikri. Mtu ananunua suruali yake nzuri, alafu anaikatakata viraka chungu zima, ikiwa viraka chungu zima huku kote kote kote, viraka chungu zima. Jamani, hii inaingia akilini kweli? Mwingine bora Zile zozo vile.
Zauzwa vile vile zile. Enda toa pesa nunue nguo iliyochakaa.
Anatoa pesa mudira za nguo iliyochakaa. Ile ni alghazu nini? Vita ya kifikra, ndugu zangu. Zote hizo ni vita za kifikra. Au mwingine ananunua nguo lakini imetobolewa kote, imetobolewa. Ha? Inakuwa niswa.
Aura.
Ni vita ya ni alghazu alfikri. Ndugu zangu, Kahama, tuondokee na idhana na hii concept kwamba kuna alghazu alfikri. Alghazu alfikri ikiendelea kule tulikuwa tuliposoma shule kwenye literature, kuna yule mtu wa Uganda yule Things Fall Apart, kile kitabu, eh? Si ndio mwana dharura kama, lakini pale kuna mtu mmoja anaitwa Acholi. Yule alikuwa kijana mtiifu sana na nini na nini hivi hivi hivi. Alivyokwenda Ulaya kusoma, aliporudi mama yake hajui kabisa Kiingereza wala nini, lakini kila neno anazungumza na mama yake Kiingereza. Akizungumza kwa lugha yao, afu anatia maneno mawili ya Kiingereza matatu hivi. Na pia anaona kwamba anahoji kwamba hao watu wanaishi maisha haya vipi? Inawezekana vipi kuishi maisha ya namna hii? Kasawa alipotoka, kwa sababu kajazwa nini? Alghazu alfikri. Sasa hivi alghazu alfikri inakwenda mbali kabisa, kuaminishwa yasiyofaa yanafaa na machafu ndio yanayofaa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini kwa kumshika sana Mwenyezi Mungu na kushikilia sana mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi nilitaka nikumbushe hayo tu kwamba alghazu alfikri, tuamshane kwamba kuondoa kwamba hii kusema kwamba huku hii sio elimu ni nini? Hii ni vita ambayo imetuenea sana kwenye vichwa, ambao umekuwa ni mtihani mkubwa sana. Afwan kwa kutowilisha sana muda, tumerefusha sana muda, lakini ni katika imtithalul amri khairu min sulukil adab au kama qala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.